Ilikuwa jioni moja ambapo nilikuwa nikikata mitaani pale Master Kimoni kwetu. Master Kimoni ni kijijini ama pia Master Kimoni ni nyumbani. Tunasema chongoni. Chongoni pia ni nyumbani. Nilipokuwa nakata mitihani pale, nilikutana na panopano mmoja. Panopano ni tajiri. Tajiri yule mtu ambaye ametononoka na amewanda. Amenemeka sana. Tunasema mabuluki. Mabuluki ni mtu ambaye alinemeka. Yule panopano ananiuliza hapa Master Kimoni, kuna mahala ambapo mtu anaweza kupata dangulo. Dangulo ni zile nyumba za biashara za umalaya. Mimi nilipatwa sana na mtanziko, nilipatwa na bumbuazi, niliingia katika hali ya luja. Hali ya luja ni hali ya mawazo mengi. Mtanziko ni dilema. Nilikuwa najiuliza mwenyewe, yani huyu mtu panopano huyu anataka nini? Kaniuliza naweza kumwelekeza mahala ambapo kuna msichana mbeja mwenye umbeja. Mbeja mwenye umbeja ni msichana mrembo sana, mrembo sana. Kamwambia mimi mwenyewe siwezi kujiingiza katika tabia kama hizo. Tabia hizo siwezi. Nilipokuwa natembea huku na kule, nikakutana na kinayahe. Kinayahe ni yule mtu hali yake duni kabisa. Na akaniuliza nionyeshe kwenye nyumba ya ibada. Kwa kuwa aliniambia alikuwa amepata habari kana kwamba pale kwenye nyumba ya ibada Bwana Yesu anapatikana na anawajali maskini na anawafanyia kila kitu chochote ambacho wanahitaji katika maisha yao Bwana Yesu. Na nikamuongoza nikamwelekeza mahala ambapo kuna nyumba ya ibada ama tunasema sinagogi. Alipofika pale alijiwa na furaha fulifuli, furaha zisizokuwa na kifani, kwa kuwa aliniambia hii ni kama sada na sudi kwangu, ni bahati iliyo njema kwangu kuiona nyumba hii, kwa kuwa alikuwa ananielezea namna ambavyo pale nyumbani kwao mahala ambapo anaishi, nasema Master Kimoni, hapaonekani mahali pa kuombea ama pa kupigia dua. Ndio maana kamwambia kila siku wakati ambapo unataka uende kwenye nyumba ya ibada lazima ukaja nikakuelekeza. Sasa ndugu Mswahili, kitu ambacho nataka kumaanisha sasa hivi ni ile misamiati ambayo ilikuwa inatumika na wazee wetu katika nyenzi za zamani na tuliacha kuitumia sasa hivi. Unamkuta mtu ameanza kuchanganya lugha ya Kiingereza katika Kiswahili. Hiyo si maana, haina maana kabisa. Mtu anasema dilema. Dilema ni nini? Dilema kwa Kiswahili tunasema mtanziko. Kamata kamatia neno hilo Master Kimoni. Master Kimoni ni nyumbani ama kijijini, ama tunaweza kusema chongoni. Chongoni pia neno hilo lilikuwa linatumika na wazee wetu nyenzi za zamani. Nataka tuendeleze ulumbi, tukuze ulumbi, yale maneno ambayo yalikuwa yanatumika zamani za kale tuyarudishe, atumike sasa. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nakuomba wewe, fanya subscribe, vingine vitakuja, si ndio? Nawapenda sana ndugu zangu,